Hello, mambo vipi? Mr. Ndemi hapa, Thejinnaz kutoka Thejinnaz Platform. Kufuatia pambano la Mwakinyo, kuna funzo kubwa sana nataka kusema na wapambanaji wenzangu. Unajua kuna kushindwa wakati ukiwa haujaingia sehemu ya mapigano au sehemu ya kupambania ndoto zako, na kuna kushindwa uko sehemu ya kupambania ndoto zako. Ni vitu viwili tofauti hivyo. So hapa tunaongelea wale ambao wanashindwa lakini wako eneo la kupambania ndoto zao. Inamaanisha nini hiyo? Kwamba hawa ni washindi wa kesho. Inawezekana leo ameshindwa, ila kesho akaweza kufuatia yale mapungufu ambayo aliyafanya kipindi ambacho ameshindwa, akayafanyia kazi na akaja akashinda. Ni tofauti sana na yule mtu ambaye anashindwa akiwa bado amebeba mawazo, hajayafanyia kazi, lakini amefeli kabisa tayari. Kwa hiyo chukua hiyo, usikubali kushindwa ukiwa bado umelibebelea wazo lako. Lijaribu ili uweze kujua kwamba hata ulipoanguka ujue sababu ambazo zimekupelekea kuanguka, ili kesho zisije kutumika kama sababu tena za kukuangusha. Zitatumika kama sababu ya kukupeleka mbali zaidi na kuzifikia ndoto zako. Kwa hiyo leo tunachojifunza hapa ni kwamba unaweza ukashindwa, lakini uko eneo la tukio. Hizo ni dalili za ushindi wa kesho. Lakini kushindwa wakati bado uko zako mtaani, umebeba mawazo yako kichwani na umeshindwa, hilo ni tatizo. Bana, hii hapa inaletwa kwenu na Thejinnaz Platform. Tunajihusisha na utengenezaji wa matangazo mbalimbali, lakini pia usaidizi wa kimasoko na madarasa ya ujasiriamali. Kama una uhitaji wa chochote kati ya hivyo tulivyovitaja, tafadhali tupigie kupitia namba zinazopita hapa chini. Wote mnakaribishwa.